Ni baada ya siku mbili za hekaheka zilizoambatana na majonzi, na leo ikawa ni aljuma ya hitimiko la marehemu Juma Sadiki Kilowoko maarufu kama Sajuki kuzikwa katika makaburi hayo ya Kisutu saa 7 mchana. Awali mwili wa marehemu ulisaliwa katika msikiti wa Shahadhir Kariakoo, na baada ya sala hiyo mwili huo ulifikishwa katika makaburi hayo ya Kisutu, huku Rais Jakaya Kikwete akiongoza umma wa wakazi hao kuweka udongo katika kaburi la msanii huyo, kadhalika baba mzazi wa marehemu Juma Sadiki Kilowoko. Pamoja na tasnia ya sanaa kuzungumza lugha moja tu, nayo pia ni ya majonzi. Imamu wa msikiti wa Shahadhir aliposaliwa marehemu aliuasa umma kumrejea Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku wasanii mbalimbali wa kongwe wakitoa nasaha na kile wanachokikumbuka kwa marehemu.
Tufate amri aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, tufate maamrisho tuliopewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo tutakuwa tumefanikiwa. Kufanikiwa sio kuwa na gari, kuwa na nyumba, kuwa na wake wanne, kuwa na dhahabu, kuwa na vitu vingine kadhalika. Kufanikiwa ni kwamba kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa wewe ni wakati wote ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asanteni nyote ambao mmeshiriki kwa hali na mali tangu wakati wa kuuguza mpaka hatima hii ya leo. Mungu awazidishie, na kwa kuutenga muda wenu kuacha shughuli zenu na familia zenu kuja mahali hapa. Isipokuwa sasa kulingana na nyakati tulizonazo na watu wamefanya muda mrefu shughuli hizi, hakutakuwa na matanga na 40 itatangazwa baadaye, ndugu wakishakaa pamoja na watu wa familia ya Bongo Movie.
Sikutegemea kwamba itatokea kitu kama hicho, maanake nilijua ameshapona kabisa. Sasa baadaye naona ni tofauti tena.
Na hii ndio ilikuwa ni safari ya mwisho ya msanii maarufu kwa jina la Sajuki aliyepumzishwa hapa katika makaburi haya ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu aiweke mahala pema peponi roho ya marehemu. Kutoka katika eneo hili la makaburi ya Kisutu Dar es Salaam, naitwa Hemedi Kivuyo, ITV.